Azizi Stefan Ki amekuwa na mtazamo tofauti na kile ambacho wengine wanakiwaza juu ya ujio wa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Yanga. Azizi yeye anaona sasa Yanga inaenda kufanya vizuri sana kwenye mashindano yote ambayo yapo mbele yao kutokana na upana wa kikosi chake na ubora wa wachezaji walio nao. Kwa hiyo wengi walikuwa wanafikiria kwamba labda Aziz Ki anaweza karudi na mtazamo tofauti kwamba labda nafasi yake itachukuliwa labda na Clatous Chota Chama au aidha labda atamchallenge kwenye nafasi yake, lakini yeye amekuwa na positive thought about that. So amezungumzia hilo alipoulizwa kwamba vipi ujio wa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Yanga utamchallenge vipi kwenye namba yake kwenye msimu unaokuja, lakini yeye amekuwa positive sana na kusema kwamba yeye amefurahishwa kwanza na usajili huu wa Chama. Anafurahishwa kwa sababu project ambayo wameiweka Yanga na kupitia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kwamba inaenda kukamilika msimu huu kutokana na kwamba wachezaji wengi ambao wapo pale Yanga wote wana class za juu na wana viwango ambavyo sio kila mtu mpaka ambiwe, ila anaona yeye mwenyewe. Amemzungumzia Pacome Zouzoua, amemzungumzia Max Nzengeli, lakini akamzungumzia Mudathir Yahya, Aucho na yeye mwenyewe, lakini pia na ujio wa Clatous Chota Chama na wachezaji wengine ambao yeye anasema kwa wachezaji ambao wengine hawajatambulishwa na Yanga wana klasi ya juu na ni wachezaji ambao wana viwango vikubwa sana kiasi ambacho kitaenda kufanya project au plan ambayo ipo mbele yao ikawa rahisi, kwa sababu wachezaji wote ambao wapo Yanga wanajitambua. Lakini pia ukiongeza pia uwepo wa kocha mkuu Gamondi ambaye tu wote tunaamini kwamba ndo kocha ambaye ameweza kuitengeneza Yanga ikawa hivyo, na ukaona pia matokeo ambayo yalipatikana msimu uliopita. Wengi wamepigwa 5-5 hizo wakapigwa na mpira mwingi. So pia hilo amelizungumzia kwamba uwepo wa kocha pia ambaye anajua mpira wa Afrika, hiyo itakuwa ni njia rahisi pia ya kuelekea kile ambacho Yanga au mashabiki lakini pia viongozi wa Yanga wana matarajio nacho juu ya hasa hasa ni kuzungumzia ishu ya ubingwa wa CAF Champion League au kufika fainali ya CAF Champion League. Anasema hiyo itakuwa rahisi sana kutokana na kwamba wachezaji wengi waliopo Yanga wanajitambua na wanajua nini wanachokifanya, lakini pia ni wachezaji wa class ya juu. Hicho ndo ambacho Aziz Ki amekizungumzia zaidi, lakini pia akaongezea kuendelea kubaki kwa Diarra mara baada ya Diarra jana kuongezewa mkataba kuendelea kuwepo mpaka 2026, lakini pia nayo ameizungumzia na kusema kwamba hiyo nayo ni advantage kubwa sana. Wote tunajua kiwango cha Djigui Diarra akiwepo golini ni kama mchezaji tu wa ndani, na yeye ndo ni kama ana organize wachezaji wengine wakae vipi au wacheze kwa formation gani. So amesema pia Diarra ana mchango mkubwa sana, ana mchango mkubwa kwa sababu wote tunajua Diarra ni jinsi gani ambavyo anapangilia kikosi au anapangilia wachezaji wenzake wacheze kwa mfumo gani, kwa sababu mashambulizi mengi yanaanzia kwa Diarra. So amesema Diarra pia ana mchango wake mkubwa sana kwenye kuipush team kuelekea kwenye kukamilisha plani na projekti ambazo zipo mbele yao. So tuendelee kusubiria tuone ni kipi ambacho kitatokea msimu utakapofunguliwa, kwa sababu wote tunaamini Yanga wana matarajio makubwa sana. Yanga wanaamini kwamba msimu huu au msimu ujao ndo msimu ambao yale yote ambayo walikuwa wanayatamani hususani klabu bingwa kufika fainali. Kama tunavyojua shirikisho waishafika huko fainali mwaka jana tu, msimu jana, msimu juzi ambao walikuwa wamecheza fainali na SM Alger, lakini msimu huu wanatamani wafike Champion League fainali. So tutegemee mambo makubwa sana kupitia kwa Yanga, kupitia pia usajili wanaofanya. Ni usajili wa mikakati sana, ni usajili wa mikakati sana ukizingatia Wao wana project kubwa sana na ambayo inahitaji wachezaji wakubwa wenye viwango vikubwa. So Aziz Ki aliliweka wazi hilo la Clatous Chota Chama kwamba hiyo ni advantage kubwa sana na tofauti na wengine wanavyofikiria kwamba inaweza ikaleta labda mgongano wa wachezaji kutokuelewana, lakini yeye amekuwa positive sana katika hili jambo.